Mtazamaji wa VOP TV, karibu katika kipindi chetu cha hadithi yangu, na siku hii ya leo tumekuja hapa Mtoni Kidatu kuja kusikiliza hadithi ambayo inasisimua, inahuzunisha, lakini pia inatupa moyo. Inawezekana na wewe unapitia yale ambayo atatuambia mama huyu, lakini pengine bado hujapata mtu sahihi wa kuweza kumwambia. Wanawake wanapitia mengi sana, wanapitia changamoto nyingi sana, lakini baadhi yao changamoto hizo ambazo wanapitia si sehemu ya kuwakatisha moyo, si sehemu ya kuwafanya wasiweze kuweza kutimiza zile ndoto zao. Twende tukasikilize yale ambayo anapitia. Inawezekana hadithi hii ikawa ni funzo kubwa sana kwako. Mama huyu ni mama ambaye anaamka usiku mkubwa kati ya kuhakikisha tu anapata ile riziki yake ya halali, kati ya kuhakikisha watoto wake wanapata mahitaji yao ya kila siku. Sio kwamba hachoki, anachoka, lakini anafikiria akikaa kitako ni nani mwingine ambaye ataweza kumsaidia kutekeleza majukumu yake. Twende tukasikilize. Jina langu ni Mtumwa Suleiman, usiondoke. Na hapa ndo nyumbani ambapo mama huyu anaishi. Ni mama wa watoto watano, wa kike pamoja na wa kiume. Anahakikisha inapofika asubuhi anafanya majukumu yake yote kama mama. Yeye ni mama, yeye ni baba, lakini pia ni kiongozi wa familia hii. Anatamani siku moja aone watoto wake wanafikia malengo yao. Anatamani asione kabisa yale ambayo wamepitia yeye, watoto wake kuweza kuyapitia. Mimi na wewe kwa kushirikiana kwa pamoja, tutege masikio yetu, tutulize, tuweze kusikiliza ni yepi ambayo ametuandalia. Karibu sana. Kwanza kabisa utatuambia jina lako, halafu siku hii ya leo unataka tukutambue kama nani? Tukutambue kama mama, tukutambue kama mjasiriamali, ama tukutambue kama ni mwanaharakati?
Kwa majina naitwa Khairat Omar Abdallah, ni mama wa familia na pia ni mwanaharakati wa maisha.
Nataka tujue safari yako ya maisha ilianzia wapi, umezaliwa wapi? Tuzungumze kidogo.
Nimezaliwa Pemba, hospitali ya Mkoani Abdalla Mzee. Nimekulia katika kijiji cha Kuyuni. Nilipofikia muda wa miaka 3, kutokana na hali ya maisha ya mzazi wangu, ilibidi nichukuliwe Chake kwenda kulelewa. Nilichukuliwa hapo nikiwa na umri wa miaka 3. Nililelewa katika kijiji cha Mtoni Chake Chake Pemba, na nimekuwa katika mazingira hivyo hivyo magumu magumu kidogo, lakini nashukuru alhamdulillah, changamoto zimepita alhamdulillah. Nimesoma katika skuli ya maandalizi ya Madungu na nimemalizia skuli ya Shamiani Chake Chake Pemba.
Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa katika familia yako?
Mimi ni mtoto wa 7 kuzaliwa katika familia yangu.
Baada ya kuchukuliwa kwenda kulelewa, labda malezi ya kule sehemu ambayo ulikuwa unalelewa yalikuwa vipi?
Kwa kweli malezi baada ya kupata fahamu zangu, mazingira nikayaona sio mazuri, kwa sababu nilikuwa nina changamoto sana. Changamoto kubwa ambazo nilizokuwa napitia za maisha, ilibidi ni hangaike maisha, bado ni mdogo. Nikiwa niko darasa la 3, ilibidi nianze kuhangaika na maisha. Kutokana na mimi kuna mahitaji nayataka, lakini nikawa siyapati, inabidi nichukue biashara za watu niuze. Nikawa nafanya biashara ya urojo wa ndizi na mboga ya kisamvu kipindi hicho. Tunauza kipande pesa 2, pesa 8, unauza ili upate mahitaji kidogo. Kwa kweli nilikwenda nayo biashara hiyo, nikawa mwenyewe najipatia angalau pesa ya kutumia skuli, kwa sababu ilikuwa skuli ukiona wenzako wanatumia, wewe umekaa tu kimya, huna pesa, kwa kweli unakuwa unajisikia unyonge. Nikirudi nyumbani maisha magumu, hakuna chochote nyumbani. Kwa kweli nilikuwa napitia changamoto kubwa sana.
Mlezi wako ambaye alikuwa amekuchukua nyumbani kwa wazazi wako, ilikuwa ni sehemu ya familia ama alikuwa ni mtu baki? Na je, na yeye alikuwa na watoto wake? Na unasema kwamba alikuwa anapitia changamoto labda kwenye suala zima la majukumu ya nyumbani, ilikuwa anagawa vipi majukumu kuhakikisha watoto wake wanafanya hili na wewe ambaye anakulea unafanya hili?
Kwa kweli hapo tulikuwa tunalelewa kama watoto wa nne, wa kike wawili, wanaume wawili. Lakini baadaye kila mmoja aliondoka kimazingira yake, na yeye alikuwa hana watoto kwa hapo, ila watoto alikuwa nao, lakini alikuwa hakai na yeye mwenyewe binafsi. Ni sisi tu ambao tunaolelewa hapo. Baada ya kila mmoja kuondoka, nikabakia mie kama mie peke yangu. Nikawa naenda naye hivyo hivyo kimaisha mpaka baadaye nikaondoka nikaenda nyumbani kwa mama.
Malezi aliyokuwa anakupatia ni kwa sababu kutokana na hali yake ya kiuchumi au ni kutokana na vile ambavyo yeye yupo?
Kwa kweli ilikuwa ni, nitasema ni hali yake labda ya kiuchumi au vipi, kwa kweli nilikuwa sielewi, lakini nilikuwa napitia changamoto kubwa sana kwa kweli za kimaisha.
Baada ya changamoto hizo ambazo ulikuwa unapitia, uliwahi kurudi nyumbani kwenda kuambia wazee yale ambayo unayapitia?
Niliwahi kurudi nyumbani na nikatoka kutokana na hali pia ya mama yetu, ilikuwa maisha yake ni magumu sana sana sana. Ilibidi nikienda kule na yeye akawa ananifukuza sasa nisiende, nirudi nyumbani huku huku kwa mlezi wangu. Nilitoka asubuhi kama saa 3, nilitoka Kuyuni mpaka Chake Chake kwa miguu. Nilifika kama saa 2 ya usiku ndo nafika nyumbani. Kutokana na hali kaona pale, kisha niambia niondoke, ikabidi niondoke nirudi kwa mlezi wangu tu.
Ulituambia kwamba elimu yako ya msingi ulimalizia shule gani?
Elimu yangu ya msingi nilimalizia Shamiani.
Baada ya kumaliza elimu yako ya msingi uliweza kujiunga na sekondari?
Ndiyo, nilijiunga na sekondari mpaka nilifikia form 2.
Shule gani?
Hapo hapo Shamiani.
Tuambie safari yako ya elimu ya sekondari.
Kwa kweli safari yangu ilikuwa ni ngumu na mpaka nikashindwa kuendelea kusema ule ukweli. Kwa sababu ilikuwa baadhi ya vifaa sivipati. Nilikuwa kama viatu nilikuwa sina, siku nyingine naenda miguu chini, fomu zilikuwa hazieleweki. Mpaka nikaona nilishindwa kusema ule ukweli kuendelea na kusoma.
Hata mtoto aina gani?
Hairati alikuwa ni mtoto ambaye
Tunazungumza, tunataka tumjue Hairati, manake ninavyokuona mimi ni mwanamke ambaye ni mkomavu, napambana. Sasa nataka nijue maisha ya Hairati utotoni kwake alikuwaje, kabla hajawa Mama Ahlamu, hajawa Mama Nasfa, hajawa Mama Ahmadi. Nataka nimjue Hairati.
kwa kweli nilikuwa ni mtu mpambanaji wa maisha.
Haya, tuambie sasa safari yako kutoka kisiwani Pemba hadi kufika hapo Unguja, ulifikaje fikaje?
Hapa mimi nilifika mwaka 95 kutoka Pemba kuja hapa. Na kikubwa zaidi ambacho kilichonileta hapa ni kulikuwa kuna kijana ambaye alinitaka mimi kunioa, lakini mimi nikawa simtaki anioe. Kutokana na yeye alikuwa ni mume wa shoga yangu. Halafu mimi yule ni shoga yangu, ni kama ni ndugu tulivyoishi, na tabia zake yule mwanamume nikawa sikuzipenda kusema ule ukweli. Lakini alimpa vishawishi vikubwa sana mamangu, mpaka ikabidi mimi mamangu kutokunielewa kabisa. Na ikabidi mimi kunilazimisha lazima nitake kuolewa. Mimi nikaondoka Pemba nikaja zangu huku Unguja, nikafikia mtaa mmoja unaitwa Miembeni. Ndipo nilipofikia. Nilipofikia pale Miembeni ikavurugu vurugu kidogo, ikabidi tukakaa mpaka mama na yeye akaja kutoka Pemba, akaja akanifuata pale. Ikawa mimi sitaki kuondoka pale ambapo nimefikia.
Ulifikia kwa nani Miembeni?
Miembeni nilifikia ambaye ni kwa huyo shoga yangu tu ambaye aliolewa na ule ananisumbua.
Huyo ambaye kaolewa mume wako alikuwa anakusumbua.
Nilipofikia pale ikabidi vile kukataa kataa, akaja kaka zangu akanichukua akanipeleka mpaka Madema. Madema nilipigwa sana bakora.
Kisa hujakubali kuolewa.
Kisa sikukubali kuolewa. Walinipiga sana bakora za miguu. Wakawa wananipiga, lakini mimi nikashikia kamba yangu ile ile, mimi sitaki. Na kweli sikutaka. Tena baadaye hapo nikaondoka nikaenda kuishi mtaa unaitwa Makadara, ambaye hapo ni kwa shangazi zangu.
Vipi malezi ya shangazi yako Waje.
Kwa kweli malezi ya shangazi yangu yalikuwa sio mabaya hata hivyo. Na pia vile vile nilikaa, Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata riski. Nikawa nafanya kazi katika kampuni moja inaitwa kampuni ya Sepide. Nifanya kazi pale kwa muda kama wa miezi 6 mpaka 7. Tena baadaye pale nikaondoka. Nikawa kweli mambo mengi najihudumia mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe. Peleka nyingi, nikitaka nguo, nikitaka mafuta, nikitaka yani vitu vingi nikawa najihudumia mimi kama mimi, na nikaa niko na wenzangu pale na wahudumia, ninachokipata tunasaidiana, maisha yanakwenda.
Baada ya kukaa kwa shangazi yako, mama yako aliwahi kukutafuta tena?
Mamangu alinitafuta na nilikuwa niko naye mpaka dakika ya mwisho, mpaka Mwenyezi Mungu akanijalia kule kule kazini nikapata riski ya mume, nikaolewa.
Tuanzie hapo, mume ambaye alikuoa mlikutanaje?
Mume ambaye alionioa tulikutana kazini, yeye alikuwa ni fundi kuchonga na mimi nipo katika hiyo kampuni ya Sepide. Tulikutana pale, tulipokutana akanielezea ambayo yake yeye alikuwa katika nafsi yake, nikamwambia sawa. Akaja nyumbani, wakaja na wazazi wake wakaeleza, ikabidi ndo akatafutwa na mama yangu, akaelezewa hiyo habari, akakubali. Nikaolewa mwaka 97 ndo nilipoolewa.
Tuambie sasa safari yako ya
Safari yangu ya ndoa kwa kweli ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu kuwa ni ngumu, kipindi hicho ambacho niliolewa mimi ilikuwa ni kipindi kigumu sana, kipindi cha siasa, kipindi cha ubaguzi wa Unguja na Upemba. Kwa kweli nilikaa nikaa napata changamoto sana katika ndoa, kwa sababu nilikuwa nakaa na mawifi na wakwe, nakaa nao ndani ya nyumba, na ilikuwa sio chaguo lao, wakwe wala mawifi sio chaguo lao. Walikuwa wanajaribu sana kunipiga mpaka vita, lakini Mwenyezi Mungu alilolipanga hatuwezi kulipangua. Mwenyezi Mungu akajalia ndoa ikapita, nikaolewa, nikaenda nikaishi nao hivyo hivyo, shida shida, mpaka ikabidi nikahama katika maeneo ambayo nilikuwa nakaa.
baada ya kuolewa, kazi yako ile uliendelea nayo ama uliacha kabisa?
Kwa kweli kazi niliacha kabla sijaolewa, ndio niliacha kazi. Baada ya kuolewa nilikuwa nipo nyumbani tu.
Ni sababu zipi hasa? Sababu gani zilipelekea uache kazi?
Kazi niliacha baada ya kampuni kuondoka, sababu ile kampuni baadaye ilikufa kabisa, kampuni ya Sepide ile.
Katika maisha yako ya ndoa ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Katika maisha yangu ya ndoa nilikuwa sina shughuli yoyote ambayo najishughulisha kwa kipindi hicho. Sina chochote, nilikuwa ni mama tu wa nyumbani basi.
Na bado je, huyo mume uko naye?
Mume sasa hivi sinaye tena, tumeachana baada ya kupata mtoto wa pili kama na miaka 3 hivi tukaachana.
Uliwahi kuishi maisha ya ukeweza?
Maisha ya kiwenza nimeishi, lakini sio kwa mume huyo.
Kwa hiyo baada ya kuachana na mume huyo ulipata mume mwingine tena akakuoa.
Baada ya kuachana na mume huyo nilipata na mume mwingine akanioa, lakini pia vile vile nilipitia changamoto kwa sababu kwanza alikuwa si mkweli. Hakuniambia ukweli. Alikuja tu tukakutana, lakini ndo ni riski niseme tayari shaandikwa, ikabidi nikaingia katika ndoa. Lakini kwa kweli yeye aliniambia kama mimi nataka mke nioe, lakini mimi nina mke mmoja tu. Nikakubali kwa sababu naona katika maisha hakuna cha peke yako. Nikakubali, akanioa. Nikapata changamoto sana za ukewenza na zake yeye mwenyewe binafsi. Nilipitia sana changamoto hizo.
Ni changamoto zipi ambazo zilikuathiri kwa kiasi kikubwa sana katika maisha yako kiasi ya kwamba huwezi kuzisahau kabisa?
Kwa kweli katika changamoto ambazo zilizoniathiri kimaisha zaidi katika hii ndoa ilikuwa ni mwanamume hana huduma ya aina yoyote. Nilikodi nyumba mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe, nikaishi katika nyumba hiyo. Nikakaa, ilikuwa kwa kweli si wa cha mchana, si wa cha usiku wala cha asubuhi. Nilipitia mitihani mikubwa sana, na ambapo nilipokuja tayari kujibaini kuwa ni mjamzito, hapo ndo zaidi nilipitia changamoto kubwa sana, kwa sababu nilikuwa sina cha kujishughulisha chochote, mimi nipo tu.
Kwa upande wa familia yake kulikuwa na msaada wote ambao anakupatia?
Kwa upande wa familia yake kulikuwa hakuna msaada wa aina yoyote.
Hamna kabisa msaada, ni mimi na yeye na familia yangu. Mimi kidogo ilikuwa inanipa msukumo kidogo. Kipindi ambacho baba yangu bado yupo hai, alikuwa kwa kweli ananifariji sana, ananipa msukumo sana, nashukuru alhamdulillah. Baba yangu ndo aliokuwa akinipa msukumo mkubwa sana kwenye familia yangu.
Ni vipi ulipata wazo la kuweza kusema kwamba sasa nahitaji kujishughulisha mimi mwenyewe bila kumtegemea mtu mwingine?
Kwa kweli nilipata wazo baada ya kuona hali ya maisha inavyokwenda. Nikaona hapa nikisema nikae tu itakuwa ni ngumu. Nikaanza safari zangu ya maisha, nikaanza kwenda kuchukua kuni. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Uroa. Nikaanza kujishughulisha na kuni hapo nikiwa na mimba miezi 3. Nikaenda kuchukua kuni kule, nikawa nakwenda kuchukua, nakuja tangu nyumbani, napasua, nauza, napata kula kidogo hiyo hiyo. Nakula, nakaa kitako mwenyewe naangalia maisha yanavyokwenda, lakini nikawa nakwenda kwenda we mpaka nilipofikia mimba miezi 7. Nikawa kwa kweli hali ni ngumu kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa siwezi tena pirika za aina yoyote, kwa sababu niliambiwa nisijishughulishe na kazi mzito kutokana na mimba jinsi ilivyokaa. Ikabidi nikasema hapa nikiacha nitalala njaa au nitakufa njaa. Nikawa nakwenda kidogo kidogo hivyo hivyo, nachukua tu kidogo kidogo za saizi yangu nauza. Nikatoka siku hiyo nikaenda kuchukua kuni, tunafika Mwera, kuna sehemu moja inaitwa kwa Kijambia, chini ya mlima pale. Gari ilipasuka mpira, ilibidi ikae katikati mpaka dereva, kwa sababu dereva tangu tunatoka shamba anaanza kunizungumza mimi, tukipata ajali hapa itakuwaje, tukifanya hivi hapa itakuwaje, wewe kutokana na hali hiyo huwezi kuhangaika kufanya hivi kufanya hivi. Namwambia nitafanyaje na mimi nataka mahitaji. Kwa kweli nikawa napitia changamoto kubwa sana, na kwenda pwani naomba samaki ili nipate angalau kitoweo cha kula, kwa sababu nilikuwa siku nyingine nashindia maboga machanga. Nilikuwa nimepanda tu maboga pale ndo nashindia, nachuma mboga mwenyewe pale napika na ugali ndo nakula hiyo hiyo kuanzia asubuhi mpaka siku ya pili. Nashukuru alhamdulillah.
Turudi nyuma kidogo, ile ndoa yako ya mwanzo ulibahatika kupata watoto wawili. Familia ya ndoa ile waliwachukua watoto wale wakawalea, ama ulichukua mmoja mwingine akabakia?
Mmoja alichukuliwa, halafu baadaye na mwingine nilipoona hali ya maisha kwangu ni ngumu kidogo, ilibidi na yule pia na yeye nimpeleke.
Namwambia kwa maji anasikiliza. Twende.
Ilibidi na yule wa kike naye ilibidi nimpeleke kutokana na hali yangu ya maisha jinsi ilivyokuwa. Sikuweza kukaa nao watoto kwa kweli.
Kwa hiyo watoto walikuwa wanakaa na baba yao au bibi yao?
Watoto walikuwa nakaa na bibi yao. Mmoja anakaa na shangazi yake wa kike, wa kiume alikuwa anakaa na bibi yake.
Yale malezi ambayo ulipitia wewe, hulidhani kwamba na wao wangeweza kupitia kwa sababu ya kulelewa?
Kwa kweli na wao walipitia katika changamoto ya malezi, kwa sababu baada ya kukaa baba yao ikabidi akaoa, akatafuta mke mwingine akaoa, akawachukua wale watoto akawa anakaa nao, lakini changamoto ambazo walizokuwa wakipitia ni ngumu vile vile, kwa sababu ilikuwa time nyingine hata ile kula yao mpaka wanaambiwa waje baba yao, wakitaka kuomba maji wanaambiwa wakachote wanywe wenyewe. Nikaa nakaa nao hivyo hivyo, siku nyingine ndo wanaletwa nyumbani nakaa nao, wakawa wananiambia sisi mama hatutaki kukaa kule, lakini sasa kila nikiangalia hali yangu ya maisha kukaa na watoto siwezi. Nikawa naambia nyinyi stahamili, kwa sababu huyo wa kiume kidogo alikuwa ni mkubwa mkubwa kidogo yeye, na akili zake tayari zilifunuka mapema kidogo, si haba. Ikawa tena wanakwenda hivyo hivyo wanakaa nao mpaka baadaye walipopata uelewa wao, wakawa hawakutaka tena kukaa kwa mama yao wa kambo, ikabidi wakaondoka akaenda kukaa kwa bibi yao.
Mtazamaji wa VOP, hayo ni machache katika mengi anayozungumza dada yetu Khairati Omari ambaye yupo hapa Daraja Bovu. Umesikia changamoto ambazo anapitia, ni changamoto ambazo zinagusa mioyo yetu. Inawezekana na wewe unapitia changamoto kama hizi, basi nakushauri usikae nazo moyoni, tutafute ili tuweze kuzungumza nawe. Usiondoke, kipindi hichi bado kinaendelea. Jina langu ni Mtumwa Suleiman.